Hapa. Jana niliwaambieni kwamba Mungu anaendelea kuninyenyekeza kila kukicha kwa sababu ya vitu ambavyo nakumbana navyo kwenye maisha. Kuna siku tumekamatwa usiku, tulikuwa na hawa vijana mahala fulani. Askari ambaye amekuja pale anatusaidia ni mtu ambaye wakati niko Kitunda alikuwa mtoto mdogo, alikuwa na changamoto ya ada, nilimsaidia hata sikumbuki, ila yeye bado yuko moyoni mwake. Ile ameniona sema, pastor ni wewe? Hapana, mwacheni mchungaji apite. Wakati huo mimi namsaidia, sikuwa na nia hiyo. Ndio nataka nikwambie, ukihitaji uvune baraka katika msaada, usisaidie mtu ukiwa na ajenda iliyofichika. Ndio maana michango ya harusi haina baraka. Watasema unamaanisha tusichange? Sijasema, ni huduma kwa jamii. Hata mimi juzi nimechangiwa hapo ya familia. Lakini mgogoro wa ile ni kwamba kuna wakati tunachanga ili tule, na mpaka unaweza ukagomba kabisa. Haiwezekani nimechanga alafu nimekosa soda. Akunyimae soda amekunyima ugonjwa. Mshukuru. Sikia hii sentensi ambayo imenigusa sana kwenye Shuhuda za Kanisa, gombo la 5 ukurasa wa 80. Hii ningelikuwa na uwezo ningeichapa na kuweka picha pale watu waweke nyumbani au kwenye maofisi. Sikia maneno ya mjumbe wa Mungu, anasema, hatupaswi kuwa na wasiwasi kuhusu tutakachofanya wakati wa majaribu makubwa, bali tumfuate Kristo kila siku. Haleluya. Wakati huo utakapowadia, Bwana atatuandalia nafasi yetu. Tutapokea neema yake katika kila dharura. Ay. Kumbe kuna neema ya kila nini? Dharura. Tukikesha na kuomba na kumtumaini. Mlisikia kuna wenzetu wengine wanafanya mazoezi ya taabu ya Yakobo. Wanasema ngoja twende mlimani, si huko. Ile haina mazoezi. Hata hivyo, ufiadini ni karama. Sawa na karama ambayo alikuwa anafundisha mchungaji ya unabii. Yaani we kama sio mfiadini, sio karama yako, hakuna cha kukutwa wakati wa mpinga Kristo. Ukutu utalala mapema. Maana Mungu anakujua, wala huna haja ya kuomba. Kuna mmoja anaomba kabisa, Baba, kwa taabu inayokuja ukiona nimekamilika nilale katika tumaini. Huna haja ya kuomba. Yaani kama sio karama yako, ile ni karama. Waangalia ndume kama akina Mathayo. Mathayo mnayemfahamu huyo wa Biblia, ndiye ambaye ameleta ujumbe Ethiopia wa habari njema. By the way, huenda alikuja kukazia, maana wa kwanza kupeleka alikuwa ni yule mkushi yule Towashi. Lakini Mathayo amefia Ethiopia kwa baadhi ya simulizi zinasema maeneo mengine, lakini ambayo tunaikubali traditionally ni ya Ethiopia, na alikufa kwa kupigwa mkuki akiwa kwenye ibada kanisani. Hiyo ni karama. Huwezi kustahimili haya. Tomaso alikuwa na karama hiyo. Mwanzoni alikuwa ni mtu wa mashaka, lakini alivyojazwa Roho Mtakatifu akabadilika mtazamo kabisa, akaenda India akahubiri Injili. Tomaso alikuwa ni engineer ambao tunawaita hawa wasanifu majengo. Akite hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Akapewa kazi ya kusanifu jengo la ikulu ya India ya mfalme. Akapewa pesa ya ujenzi. Sasa hiki ninachokwenda kusema, usiniulize Mungu anamhesabuje, nimewaambieni kwenye habari ya hukumu tumwachie Mungu. Ndume ikachukua hela zote za kujenga kasri ya mfalme, ikaenda kujenga makanisa. Mfalme anasubiria, anauliza, Bwana Tomaso, ile kazi? Subiri, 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 subiri. Mwisho akakamatwa. Mfalme akasema anionyeshe kazi yangu. Haikuonekana. Tomaso akafungwa. Wakati amefungwa yuko ndani, ndugu yake na mfalme ambaye ndio alikuwa ni mrithi endapo mfalme angeondoka kwa taratibu zao, akafa.
Alipokufa Tomaso akasikia kilio, maana alifungwa kwenye jela maalum ya mfalme. Akamuuliza askari, kuna nini kinaendelea? Akaambia, bwana, yule ndugu yake mfalme amekufa. Akaambia, alikuwa jamaa yangu sana huyu, haiwezekani mkazika nisimuone. Mfalme akaambiwa, bwana, unajua ndugu yako alikuwa rafiki wa Tomaso mkubwa kabisa. Anasema najua. Tomaso ameomba angalau atoke tu amzike, ashiriki mazishi. Akasema atoke, lakini mwe mmemfunga. Tomaso akasema nipelekeni nikaone maiti au jamaa yangu. Akafika akaitazama ile maiti. Wakati ameiangalia akasema, nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka. Jamaa akapiga chafya, akanyanyuka. Nikuulize, ungekuwa mfalme unamrudisha? Mwambia Tomaso rudi ukafungwe? Hapana. Akasema Tomaso awe huru. Wanasema ilichangia familia ya kifalme ya India kukubali Ukristo. Tukio sio la kawaida. Lakini nataka ujue ufia dini ulivyo mgumu sasa. Pamoja na yote hayo, akapigwa na yeye mkuki kwenye pango la maombi. Inachanganya. Aliyetamka kwa jina la Yesu inuka, yeye anapigwa mkuki, hawezi kujiinua. Ufia dini ni karama. Wakati Tomaso anaonekana kwa mara ya kwanza kabisa, anaonekana mwenye mashaka, mtu ambaye huenda asingeliweza kufanya kazi ya Injili, lakini Yesu anamuona katika sura nyingine. Nimeangalia wanafunzi wa Yesu wote aliowachagua walikuwa 70, akachagua 12. Nimewafanyia assessment wote na watazama maisha yao, walikuwa vituko wote, hakuna mwenye nafuu hata mmoja. Wataje wote unaowajua, wote shida tupu. Ukimtazama mpaka Yohana na kaka zake wakaitwa wana wa ngurumo, maana wale jamaa walikuwa ni maneno. Baadhi ya wanahistoria wanasema wanafunzi wa Yesu walikuwa na tabia, wanakerwa na wana wa ngurumo, maana wanajipendekeza kwa Yesu, wakajua akianzisha ufalme tu hawa jamaa watakuwa karibu, maana mama yao hata aliwaombea. Anasema ile ni nchi ya milima, kuna wakati walikuwa wanakatiza kwenye milima, Yesu akipita huko mbele pap, maana kwenye milima, nenda kwenye ile milima utaelewa vizuri, ile ya kule ukwetu utaelewa. Nenda kule Suji, Mamba, Miamba, unaweza ukakatisha kona, mwenzako yuko huko, lakini mko njia moja humuoni. Kwa anasema wakivizia tu Yesu amekatiza upande ule, jamaa wanabaki, wanamkamata Yohana. Nyie mna tabia mbaya. Mwingine anashika miguu, mwingine anashika mikono. Wanamtikisa namna hii. Tutakurusha kwenye maporomoko. Yesu anasubiri, mbona hawa jamaa hawaji? Bwana, kuna nini? Anarudi. Anakirudi anakuta ndo jamaa amemshika. Wanazuoni wanasema ndio chanzo cha Yohana kuwa kwenye kifua cha Yesu siku zote. Akamwambia, wewe mwacheni mwenzenu. Haya dogo njoo hapa. Kwa kila saa akitembea yuko karibu, maana anajua atakachomtendea. Ila ukisoma injili zao unasema watakatifu ndio hao. Mkiona Mtume Yakobo anaandika imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Unaona kama ni neno tu zuri hivi, lakini alikuwa anamjibu Paulo. Maana Paulo amewafundisha akamwambia tunaokolewa kwa neema na neema pekee. Akadhani wewe jamaa anasema matendo hayafai. Paulo naye anakuja kujibu asema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa? Akabalance. Ndio sababu hata wazee wa kanisa nawaambia, mkikuta mna misuguano kati ya wazee na wazee, wakati mwingine sio lazima iwe ni shetani, ni ubinadamu. Usiache uzee wa kanisa. Sasa sirudi tena, uzee si utaki. Kuna saa ni ubinadamu tu. Tunaona tofauti. Lakini nataka nikwambie kuanzia leo, usijione dhaifu, jione kama Yesu anavyokuona. Tomaso, mwana wa ngurumo Yohana, ambaye wakati ule anawaza habari tu ya utawala wa duniani, utawala wa duniani, lakini Yesu akamwambia hapana. Mna habari, naomba msikie hapa. Mna habari waligombana kwa maneno siku moja, wakati Yesu alivyoonyesha dhahiri kabisa kwamba Yohana hatakufa kwa kuuawa, ila wengine wote watakufa kwa kuuawa isipokuwa Yohana. Petro akaona wivu, maana alisikia wote wametabiriwa wote. Ilivyokuja kwa Petro, Yesu akamwambia Petro, wewe utanifuata. Yaani staili yangu ya kifo na ya kwako vitafanana. Petro akasema Yesu ana upendeleo, mbona anatusema tu sisi? Akamgeukia pale pale akamwambia, na huyu aliye karibu na yeye.
Yaani Yohana. Yesu naye akamjibu hivyo hivyo, akamwambia, je, ikiwa nahitaji aishi milele ya kuhusu nini? Unafikiria mazungumzo yalikuwa ni polite hayo? Hakuna, ilikuwa ni kujibizana. Yaani kuna saa we jamaa nao walikuwa wanapeana hard time wenyewe kwa wenyewe. Yeye alisema huyu yeye hata kufa. Niwaambieni, watu ambao siku zote wana mitazamo hasi wana anguko baya sana. Mna habari Yohana, mkimsoma habari yake, ile jamaa hana mitazamo hasi baada ya kujazwa Roho. Kasoma nyaraka zake, wapenzi mpendane, pendo latoka kwa Bwana. Ya ndio maneno yake hayo. Ndiye ndume pekee ambayo walijaribu kumuua kwa kawaida ikashindikana. Lile andiko linasema watawapa vitu vya kufisha wala havita wadhuru. Wanasema Yohana alishategewa sumu mara kadhaa, mpaka mtu aliyeweka sumu akanyongwa kwamba hukuweka sumu. Wanasema, mimi sina uhakika sana na taarifa hizi, lakini wanasema siku moja Yohana alivyokunywa divai ambayo ilikuwa imewekwa sumu, akaacha nusu, wakashangaa jamaa linatembea. Ndipo akapewa mtu ambaye alipewa kazi ya kuweka ile sumu, akamwambia kila siku unanidanganya, kunywa. Alivyokunywa akakata. Ndipo mfalme akatoa oda, akasema huyu dawa yake ni ndogo sana, leteni lami. Kwenye lami hawezi kuruka. Wakachemsha lami, imechemka vizuri, wakasema muingizeni humo ndani, maana hata tukiingiza kakifaranga kanakuwa mkaa. Je, huyu jamaa akatumbukizwa humo ndani, ile tu anaingia chap, mafuta kama aliambiwa bosi ameingia, punguza moto, yakapungua kabisa. Yuko ndani ya pipa anaimba sifa. Ingekuwa wewe wakati ukitangaziwa tu unatumbukizwa kwenye mafuta, unaanza, Baba nimekutumikia kweli, unaniadhiri Mungu na kukuamini kote huku. Akipelekwa Patmo, walisema cha mwisho tumpeleke Patmo ili akae mbali na watu, apate msongo wa mawazo, ili umuue msongo wa mawazo. Alipokuwa kule, Yesu akamtembelea. Haleluya. Kuna mtu hapa unanisikiliza, unaona kama vile watu wote wamekuacha. Kuna watu ulitegemea wangekuwa karibu na wewe, hawapo karibu na wewe tena. Nataka nikuambie hivi, usije ukapata msongo ukapitiliza. Watu hawapo, ila Yesu yupo. Yuko, atakusemesha. Ukikaa ukitulia pale chumbani kwako, ukafunga milango yako, ukaimba wimbo hata mmoja tu unaofahamu, ukasoma neno moja, ukakaa ukatulia kabisa, utamsikia akikusemesha kabisa. Utamsikia akisema ndani ya akili yako kabisa, akikwambia, mwanangu, usikate tamaa, niko pamoja na wewe. Haleluya. Gideon anaitwa shujaa. Hebu sikia hii sentensi chache ziweze kukusaidia kabla tujaenda mbali. Ministry of Healing, ukurasa wa 176. Ellen White anasema, Mungu hachukui watu kama walivyo. Oh, sorry. Mungu huchukua watu kama walivyo na kwa neema yake huwafanya kuwa kile wanachopaswa kuwa. Hapana, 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 hapana. Hapana, bado, bado, bado. Mwangalie jirani yako hapo, mtazame jirani yako, mwambie amka usikie hii. Haya, sikiliza. Ministry of Healing. Mungu huchukua watu kama walivyo na kwa neema yake huwafanya kuwa kile wanachopaswa kuwa. Hili neno ni kubwa mno. Hili neno ni kubwa. Yule ndugu yenu pale nyumbani mnayemuona mlevi aliyeshindikana, kuna namna Mungu anamuona. Hapa naongea na wewe ambaye dhambi zako umeziona ni kubwa mpaka unahisi huwezi kutumika. Mungu anakuchukua hivyo hivyo ulivyo, alafu kwa neema yake. Jamani, neema, upendeleo. Haleluya. Neema, kupewa usichostahili. Yaani Mungu anakutengeneza, anakutengeneza, anakutengeneza. Na mimi nawasihi usije ukakata tamaa hata kidogo. Leo nasoma dondoo za huyu mama nyingi kidogo, mtaniwia radhi.
Review and Herald Machi 26 mwaka 1901 anasema kutokuamini kuna nong'ona. Huwezi kufanya hivyo. Imani inatangaza kwa ujasiri, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Hii sentence ni ya kwako. Na zinukuu zote baadaye napeleka kule tunaongea. Hii ni ya kwako hii. Desire of Ages ukurasa wa 296. Yule aliyewaita wavuvi wa Galilaya bado anawaita watu wake katika utumishi wake, na yuko tayari kuonyesha nguvu yake kupitia sisi kama alivyofanya kwa mitume wa kwanza. Waimbaji, naomba mnisikilize kidogo. Waimbaji, watunzi wa nyimbo, waimbaji, watunzi wa nyimbo, wote mnisikilize. Naomba mkafanye hili zoezi, kuna siku mtakuja kuniambia. Mnapoandaa nyimbo zenu, kwa mfano, najua kabisa mkienda kuimba mnaandaa nyimbo zenu kwamba tukifika pale tutaimba wimbo huu, tutaimba wimbo huu. Sasa ule wimbo ambao mmepanga kuuimba kwenye ibada, kwenye sadaka, vyovyote vile, kutaneni mapema. Mkishapanga kuimba, kutaneni mapema kabla ya ule muda unaotakiwa. Muwe mahali mshikane mikono wote kama mtu mmoja. Kuna nguvu katika kushikana mikono kwa kikundi. Mjikusanye sehemu moja, alafu ombeeni zile nyimbo kwa kuzitaja majina na kwa kutaja nini mnataka kitokee wakati mkiimba. Mnajua uimbaji huu ambao mnafanya nyie sio entertainment. Nilisikia juzi mtu mmoja akiongea hapa, nilikuwa niko hapo ndani, sijui ilikuwa ni wakati mnahojiwa mwalimu, wakati ule mnahojiwa na dada Namsifu, kitu kama hicho, akasema tumeepuka mambo ya mashindano, tamasha. Nilipenda hiyo sentence sana, kwa sababu uimbaji siku hizi hata huko kote mkiangalia wa Injili wameugeuza mpaka kuna jina sasa hivi unaitwa ambao silipendi, wasanii wa nyimbo za Injili. Inapokuja kwenye habari ya Injili hakuna usanii, kuna utume. Umeitwa kufanya nini? Sasa mkikutana pale, ule wimbo wenu ambao mmekusudia nyimbo mbili, mmeambia mtaimba sadaka, tajeni kwa jina. Alafu tengeni watu wawili au watatu ambao wanaombea ule wimbo, na kila mmoja ataje kitu ambacho mnahitaji ule wimbo ufanye. Nakupa mfano, Roho Mtakatifu aweze kusaidia ili lieleweke. Sina lengo baya na lengo la kufundishia. Nilivyoona hitaji ni kubwa sana la watu kwa habari ya uponyaji. Kwanza nilivyoona kuna maponyaji feki yanaendelea huko duniani, feki kwa ajili ya biashara. Niliamua kumwomba Mungu kwa dhati kwamba ndani ya kanisa lake alilolitenga la masalio aibue karama ya uponyaji, na inaendelea kwa kasi kubwa sana. Haleluya. Lakini cha pili nikamwambia Mungu, hatutaweza kuwaona watu mmoja mmoja. Wengine jana hapo wamebakia wawili, sikuweza kuwaona, maana mimi ni mtu pia. Nikamwambia nitaona baadaye. Lakini kuna kitu nilimwomba Mungu na kinatendeka seriously. Hakunijibu hapo hapo, ilichukua muda kunijibu. Nikamwambia Mungu, kwa sababu watu ni wa kwako na hitaji ni kubwa, mimi nakuomba yafuatayo. Mahubiri tu yakiendelea, watu wapone katikati huko, hata bila kuombewa. Shuhuda ambazo napata zinashangaza. Wale mnaoangalia YouTube, nendeni mkasome comments za watu. Hata hivi tunavyoendelea live hapa, kuna watu wanafunguliwa. Ukiangalia tu hapo kwenye comments hapo. Jana juzi nilikuwa naangalia comments wakati nilipomaliza hapo. Mtu mmoja amecomment anasema nimefunguliwa sasa hivi, nimepona. Sasa tuko huku Ntyuka na huyu mtu yuko kule mbali DRC, lakini anafunguliwa pale pale. Hii ni kwa sababu kila ninaposimama naiomba neema. Neema ni upendeleo. Naomba muelewe, neema ni nini jamani? Ni upendeleo. Na mimi namwambia Mungu, ili somo likiendelea, mtu akisikiliza tu, hata kama kuna nguvu mbaya imemfunga iondoke. Fanyeni hivi katika nyimbo zenu. Msiende kuimba kabla ya kuziombea nyimbo zenu na kuelekeza zikafanye kitu gani. Haleluya. Waimbaji, niko na nyie bado, niko na nyie bado. Nyie ni binadamu, mna madhaifu yenu, najua kabisa.
Msikubali madhaifu yenu yapunguze huduma yenu. Sikia hii sentence. Tunapaswa kujitazama sisi wenyewe kama mali ya Kristo. Haleluya. Walionunuliwa kwa bei. Tunapaswa kujiona kama mali yake ya kutumika kama atakavyotuelekeza. Sasa pastor, hapo unamaanisha ni kwa waimbaji? Mwambie Mungu, natoa mfano. Mmekutanika pale, mmeshikana mikono. Mimi ndio nimeteuliwa kuomba, ni mwimbaji katika hiyo kwaya. Ombea. Nasema wimbo wetu unaitwaje ule wimbo bwana? Mwerezi. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wimbo wa Mwerezi. Tutaimba kwenye ibada leo kabla ya mhubiri. Tunakusihi wakati tukiimba huu wimbo, ubongo uliofungwa ili usielewe neno ukafunguliwe. Huenda mimi nimesukumwa kuombea hilo peke yake. Tukitoka hapo kuna mwingine amesimama baada yangu hapa. Naye anaambiwa na wewe omba. Na yeye anasema Mungu, tukiimba wimbo wa Mwerezi, mtu ambaye amekata tamaa na kuingia kwenye msongo wa mawazo, anayewaza kujiua, akapate tumaini jipya. Unamaliza, anakuja mwingine. Mnashangaa mtu anakuambia nilivyokuwa nasikiliza ule wimbo wenu nilisikia nguvu mpya ndani yangu. Mungu atusaidie sana. Desire of Ages ukurasa wa 224, kitabu kile cha Kiingereza. Mungu hawaongozi watoto wake kwa njia tofauti na ile ambayo wangechagua ikiwa wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Mzee Madoshi, ningekupa hii ukaitafsiri wewe ungeiweka vizuri zaidi, lakini ngoja niirudie. Mungu hawaongozi watoto wake kwa njia tofauti na ile wangechagua ikiwa wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Nimefunga notes kabisa. Ninakusogelea maana hii ukielewa maisha yako yamebadilika. Tuliza ubongo hapo kabisa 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 kabisa. Kama kuna vikelele vinatokea kwenye ubongo vikemee kwa jina la Yesu. Mmewahi kuona katika Biblia mara kadhaa Yesu wakati anaponya watu anawaambia sawasawa na imani yako pokea. Naongea na watu au na binadamu? Jamani, hilo andiko mmeliona hamjaliona? Umeona kuna mahali anasema Yesu hakufanya miujiza mingi kijijini kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Nataka uone jinsi ambavyo wewe unaweza kudirect nguvu ya Mungu au kuilimit kukutendea. Fumba macho yako kidogo. Baba, nakusihi, ondoa utusitusi wote katika ubongo ili watoto wako waelewe hizi sentensi chache za mwisho, maana katika hizi kuna kufunguliwa kwao kiroho, kiuchumi na kimaendeleo. Shetani hataki waelewe hii, maana wakielewa hii wametoka kwenye kamba. Na iombee hii sentence ikawe na nguvu na wakaifanyie kazi kwa jina la Yesu, amen. Nitazame. Ukijiona wewe ni maskini ukakubali hiyo hali, utakuwa hivyo hivyo. Nimenukuu Ellen White hapo. Hii kitabu sio cha Waluta. Hii kitabu sio cha Roman Catholic. Hii kitabu sio cha Waislamu. Hii kitabu ni cha kwenu. Na nikasema wenzenu wa madhehebu mengine watavisoma, watachukua hatua, watabadilika, na nyie msipoamua mtabaki hapo hapo, kwa sababu hatuvisomi katika jicho la kiroho. Tukitoka hapa, natamani kila mmoja aliyeko hapa, haijalishi umetoka dini gani, dhehebu gani, nenda kafanyie kazi hiki kitu. Kajione vile ambavyo Mungu anakuona, amini hiyo picha ya kimungu, iamini kabisa kwa imani.
Usiweke limitation. Kosa kubwa ambalo mnaweka ni hili. Mungu anapokuonyesha kwamba amekuandaa wewe kuwa profesa, wakati huo wewe uko form 4 na unateseka na mitihani, unaanza kupima uwezo wa Mungu kwa mitihani yako. Mungu haongozwi na mitihani, anaongozwa na nguvu zake yeye mwenyewe. Haleluya. Mnamfahamu mchungaji Philbert Mwanga na wengine, mnawafahamu sana. Siku moja wakaenda Mtwara, wakaingia kwenye hoteli moja pale guest. Mama moja ni muumini wa Lutheran. Wakati mimi nachunga Manzese alikuwa anakuja kusikiza pale. Alivyoona kwenye list wachungaji pale ni wa Kisabato, akauliza, mnamfahamu Pastor Mmbaga? Akasema ndio. Asema hii hoteli hii nilianzisha kwa kufuata mafundisho yake. Tulikuwa na nani hapo ndani ofisini juzi, yule bwana wa EAGT aliyekuwa anaeleza, yule ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa samaki. Sijui kama yupo anaweza kanyosha mkono, maana jana ilikuwa awepo hapa. Tulikuwa na mtu fulani hapo ndani hapo. Hayupo. Alichukua vitabu viwili. Anashuhudia hapo ndani hapo. Mbinguni tunaenda, nimwambie ni kwa damu ya Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Lakini usipojua kutumia kanuni za kiroho kiuchumi, utabaki hivyo hivyo ulivyo. Na mimi nikikwambia haya ukiyafanyia kazi, sijakwambia unipe hela. Mimi sina kanisa langu la kupewa hela. Ningekuwa na kanisa langu nasema nataka sadaka, mngesema pasta nataka. Sijakwambia hivyo. Nataka hii baraka iende kwa watoto wako. Haleluya. Umaskini sio mpango wa Mungu. Pasta, lakini maandiko yamesema maskini mnao siku zote. Ndio hivyo hivyo maandiko hayo pia yamesema wenye dhambi watachomwa moto. Kwa hiyo upo kwenye hilo kundi, una mpango wa kuchomwa moto wewe. Tatizo ni kwamba utajiri mnaufikiria naongelea habari ya magari. Mimi naongelea kuwa na kitu ambacho kinatosha familia yako na ziada ya kuwapa maskini. Huo ndio utajiri na amani. Kuna mtu ana bodaboda yake hapa ni tajiri. Kuna mtu ana benzi ni maskini. Issue sio aina ya gari. Haleluya. Sasa pastor, unamaanisha nini ulivyosoma hii mpaka ukatuombea kwanza? Nendeni mkabadilishe mitazamo yenu mlionayo. Nendeni mkaibadilishe. Usikubali hali uliorithi kwa wazazi ya kuwa duni. Sisi ukoo wetu tuko hivi. Sisi wa hizi kauli za tuko hivi, una energize hicho kitu kinakutawala. Unaweza kutazama usema sisi kwetu hakuna aliyetoboa. Haya ndio njia uliochagua. Mungu akuangalie sema, shujaa. Shujaa. Hata kwenye magonjwa ukinipasua kwenye moyo wangu kabisa, ukaniuliza ndani kule ndani, mchungaji, hiki tunachokisema kinatoka bottom, nitakwambia kinatoka ndani. Mimi naamini hakuna ugonjwa usiotibika chini ya jua.